Ya tukio la uzinduzi wa, I mean, yes, uzinduzi wa ngoma ya Shilole, lakini pia kabla ya tukio la tamasha la CCM pale uwanja wa Uhuru, and kabla ya tukio pia la launching ya album ya Romy Jons, RJ the DJ, DJ wa Diamond Platnumz, tulikutana na ngoma ya Nandy.
Yes.
Umeona bwana, ikiwa production ni ya Estokiz, ngoma inaitwa Dozi.
Yeah.
Na kutokana na sisi ni taratibu yetu kuhakikisha kwamba huwa tunapiga story kuhusiana na ngoma ambazo zimetoka, kuzichambua, kuangalia wewe umekisikiliza nini, umeonaje. Ilikuwa ni bahati mbaya sana hatukupata nafasi ya kupiga story kuhusiana na hizi ngoma kwa sababu ya matukio ambayo nimetoka kukwambia hapa, lakini nikaona isipitike hivi hivi tu, leo tukae chini
Sikuache hivi hivi. Yeah.
tuikague na tuichambue ngoma ya Nandy ambayo inafahamika kama Dozi. Umeona bwana? Mimi ni Danzo ya Mr. Update, hii hapa ni Daily, hii hapa ni uchambuzi wa Daily Dozi ya SamMisago TV. I got my brother.
Uliimiss sana hii, ndio maana una kumbukumbu fulani hivi najua kitambo, si unaelewa?
Yeah.
Yes. Imekuwa ni nzuri sana na ni njema sana. Tumefanya hivyo kwenye EP ya Ibra na baadhi pia ya ngoma kama ya kina Stamina na Roma pia tuliweza kufanya hivi, na tuna mwendelezo pia kufanya vitu vikubwa kama hivi.
Yeah.
Tuko na Nandy leo na Dozi ndio imetufanya mimi na Danzo kuweza kukaa hapa kukuletea yale ambayo tumeyaona kwa mtazamo wetu kwenye video ya wimbo huu hapa na wimbo pia mzima wa Nandy kwa ujumla pia.
Kwanza mimi nilichokipenda, huyu Nandy ameonyesha hasira, yani kwamba yo man, dozi dozi.
Yeah. Dozi dozi.
Hii ngoma nilivyoisikiliza mimi, unaweza ukamtafuta mtoto wa kiume ukampa akaichapa, mtu kama Rayvanny ukampa kapita kama ilivyo na ikawa kali. Yani ni ngoma fulani ya kiume.
Upitaji fulani hivi, okay.
Umeona? Ngoma fulani ya kiume afu ameimba mtoto wa kike.
Noma sana.
Afu pia nimependa kuanzia ngoma ya Bugana, nimeona Nandy ana change. Bugana akatuletea ngoma na Harmonize, umeona bwana, acha lizame akatuchapia hii, umeona bwana, anatuletea ngoma yani unasema yes, this is the new Nandy.
Acha lizame, yeah, sure.
Anaenda kwenye muziki ambao tunautaka, pengine kesho kesho kutwa tunaweza kumkuta Nandy kwenye matuzo makubwa, lakini pia kwenye stage kubwa sana.
Kabisa, kabisa, yeah.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho mimi nimekipenda kwenye audio yake. Lakini sijui tuichambue audio kidogo.
Yeah, kwa sababu pia ameamua kuwa tofauti kidogo, ameamua kutoka nje na nyumbani. Tumemzoea Nandy production zake mara nyingi sana. Zimekuwa ni watu fulani hivi ambao tumeshawazoea, lakini tumemshuhudia Kenny kwenye video na kwenye audio tunamshuhudia mtu kama producer S2Kizzy, ni jambo la kitofauti sana.
Yeah.
Tuanzie kwenye audio kidogo. Mdundo fulani hivi.
Anakwambia yani tushawaroga wanaoshika manyanga. Simuona bwana. Si walipaka boda na achara wakachanja. Kuna kwenye vilinge udaku. Madoti ya kanga na watupa kama uchafu. Umeona kwenye ganda la karanga. Hii hapa inaniambia nini unajua? Inaniambia kwamba Nandy anajaribu kujitapa this time. Kuambia kwamba wale ambao tumewaroga mpaka wachawi wao, tumewaroga mpaka waganga.
Ni noma.
Umeona bwana, tumewaroga mpaka waganga, umeona bwana.
Yeah.
Watu ambao wanaturoga sisi wenyewe tushawaroga kitambo tu.
Kitambo tu sasa tutuambia nini?
Umeona bwana. Na tunawatupa kama taka.
Yeah. Noma. Afu taka unajua zinatupwa jalalani. So ni vitu ambavyo yani ama mtu atakayekuwa anavizingatia wewe vichaa. So kikubwa nimeona Nandy aliamua kukaa kimya, kuna kitu alikuwa anakitengeneza basi. Kwa sababu ya yale yote ambayo alikuwa akiendelea baina yake na Gigy Money. Tukumbushie pia kidogo, kwa sababu pia nyimbo hii story nyingi zimetajwa pia kwamba
Kama amededicate hivi.
wapinzani wake wameshawashinda na amekuja kuongea kwenye wimbo na hawezi kujibizana nao kwa namna yoyote ile. So kuna idea fulani hivi nzuri ambayo ameitumia pia, imekuwa na timing nzuri kipindi fulani hivi muhimu sana kwake, kwa sababu tumeshazoea pia kibongo bongo, ukitaka kuachia kitu lazima kuwe kuna attention fulani hivi.
Yeah. Lakini pia kwenye hiki ndo kipindi ambacho Nandy ameshindanishwa sana na new coming female artists. Umeona bwana, watoto wa kike ambao wanakuja. Na naamini hii ndo ni definition ya kwamba Nandy she's on top.
Yeah.
Umeona bwana kwamba if Nandy is on top lazima atakuwa anashindanishwa. Sasa ni kama vile ni ngoma ambayo inaonyesha kwamba yo dude, mnanishindanisha.
Mimi niko juu.
Hey, I'm not in the level ya kushindanishwa tena.
Nishawapita sana, yeah.
So nimeona hasira ya Nandy, nimeona plans za mbele kwamba siku moja utakuja, lakini pia kwenye video ana dance. That's what I've loved.
Yeah.
Ana dance, which means inatuambia baada ya miezi kadhaa mbele performances za Nandy zitakuwa lit sana.
Umekutana na wasanii wengi sana ambao wanakuambia Kwa kulalamika kwamba wanashindwa kucheza.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu fulani hivi kikubwa kujaliwa kipaji cha kuweza kuimba na kucheza pia same.
Yeah. Asa ukisikiliza video, chorus yake ndio imeniua sana. Umeona bwana. Anasema oh ya hatucheki na ndezi. Umeona, yani bado anaendelea kuonyesha ile hasira.
Okay.
Unajua kwa nini hatucheki na ndezi? Ni mwendo wa dozi. Umeona bwana?
Dozi tu.
Alafu anasema kama ni wagonjwa na wapa ulezi. Unajua huyu unga ulezi unaonekanaga ni unga fulani hivi
Uji kwa ajili ya kutengenezea uji wa wagonjwa.
kwa ajili ya wagonjwa, yani ukitengeneza uji ulezi, unajua mimi mgonjwa au mtoto?
Na unajua unakuwa na virutubisho fulani hivi vingi, karanga, nini, si mtama, vitu gani.
Vingi, yes. Yeah.
Yeah.
Atucheki, afu anasema oh ya. Anasema oh, kama wagonjwa nawapa, na kama wagonjwa nawapa ulezi. Oh ya. Ni afu anasema hatuwabembelezi. Kwa this time hatuna muda wa kukaa nao chini kuanza kuwaambia sijui tufanye. Huu muda kazi, muda wa dozi.
Ni kazi, muda wa kazi, yeah.
Napenda hii kwa sababu anaongelea watu, anajigamba. Unajua muziki ni kujigamba kwamba mimi ni dozi tu leo. Inakuwa kama threat kwa wasanii wapya au kwa wasanii ambao wapo on top this time kama Nandy. Umeona?
Okay.
Najua Maua Sama akisikiza hii ngoma anapata hasira kwamba yo man ni
Inabidi kutengeneza benga fulani hivi, nikae studio nitulie. Yeah, sure.
Umeona bwana, namuona pale Zuchu naye kwa sababu ni msanii ambaye anashindanishwa sana. Anaona ubana huyu. Kumbe sio kipolepole, inabidi nijipange, umeona?
Kweli, sure.
Kwa hiyo I've loved the kwamba ni kama threat.
Hata kina dada zetu Lulu Diva pia wanaangalia kwa jicho hilo pia, kwa sababu na ukimya fulani hivi.
Of course.
So ni kama pia wake up call kwa hao wengine, kwa sababu pia kulikuwa kuna nafasi za watu kama hao na inatajwa kuwa zimechukuliwa na watu kama kina Nandy na wengine pia.
Yeah. Nimeona pia Shisha naye anaonyesha hasira, ndo what I was saying. Kwa sababu ngoma yake hata ile viuno ile na Jinako. Umeona? Kwa hiyo so nimependa kwamba haya mambo tulikuwa tunaona kwa wasanii wa kiume.
Ni benga kali na yeah, mara nyingi.
Anaonyesha threat kwa wasanii wenzake, anaimba, anajigamba. Kwa mfano kama Young Lunya pia ni miongoni mwa marapa ambao wakiimba wanajigamba sana. Na ndio maana Young Lunya ndio star ambaye rapper ambaye anakuwa attacked sana na ma underground, anakuwa attacked na waliopo kwenye game kwa sababu ni rapper anayejiga, yes.
Yeah. Kujisifia sana, yeah, anajitapa sana.
So yes, I'm sure Nandy anatengeneza milango ya wasanii wa kike kuanza kunyanyuka na kushindana. Nandy, ukiniambia mimi Nandy, mimi naweza nikafanisha Nandy na Diamond.
Okay, kwa wasanii wa kiume. Okay.
Kwa sababu Nandy anaonyesha kwamba hii game yetu inabidi iwe pale.
Kwa nini? Kwa nini Diamond? Okay.
Sio wanaume tu ndio wanatakiwa kututawala, na sisi wanawake inabidi tuamke, tunyanyuke. Mimi naiona hiyo sana kwa Nandy. Alikuwa nayo Vanessa tu baada ameamua kuacha muziki. Lakini this time naona Nandy anaonyesha kabisa kwamba hii game ya bongo inabidi na watoto wa kike wa shine, na mimi nipo hapo kwa ajili ya kushine.
Okay, na ndio maana pia tunaona watoto wa kike wengine wana shine kama kina Zuchu na wengine wengi ambao wanakuja kwenye game.
Of course. I'm sure.
Ni kitu kizuri.
Hata mimi naona, mimi naamini pia hata Diamond alikuwa akimwangalia Nandy kabla hajamtoa Zuchu kwamba kuna somewhere inabidi tuende.
Huyu ndo ya wasanii wa kike wanabidi kuwa hivi. Inabidi kuwa kuna competition pia, watu wa kutoa kwenye namba moja trending huko YouTube, kupambana kwenye views na nini, huko mainstream pia kukutana kutana kwenye charts tofauti tofauti. Ni kitu kizuri.
Amekuwa akicompete pia na watoto wa kiume.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo watoto wa kike wanapoongezeka na yeye ndo anatuletea ngoma za kujigamba, ni maana yake umesema hapo it's a wake up call kwamba yo, hii game sio kwa ajili ya kulala, tuchangamke.
Yeah.
Kwa hiyo inachangamsha game. Nimependa pia video, kwanza amecheza kama nilivyokuambia ni danceable video, na kuonyesha kwamba anachapa dozi, kuna uringo hapo ameenda kupigania.
Yeah.
Nilichopenda zaidi ni kwamba kwenye hii video director ni director Kenny.
Yeah, na nafikiri pia imeleta hisia tofauti kwa watu wengi sana. Nandy, Kenny wa WCB na vitu vingine.
Yeah.
Lakini kwenye kutafuta utofauti. Unajua unapotaka kumpa mtu dozi, upasi kupitia kule kule ambapo ulikuwa unapita siku zote.
Yeah.
Unabidi lazima ubadilishe njia kidogo.
Unatafuta njia nyingine. Yeah.
So imekuwa kitu poa. Audio is to Kiss, video director Kenny.
Actually, kama sijakosea, Nandy anakutana na Stukiz kwa mara ya pili.
Okay.
Ya kwanza ilikuwa Bugana na Billnass.
Na Billnass. Yeah.
Na hii hapa ya sasa hivi.
Chemistry fulani hivi ya kueleweka. Kwa sababu unaona Bugana.
Ngoma ya nani amerecord nani? Ya ye na nani na Harmonize.
Sio Stukiz.
Actually Zame ni nani actually?
Sio Stukiz.
Kimambo.
Kimambo sio Stukiz.
Kimambo, yes, Kimambo.
Kwa hiyo ni mara ya pili anakutana na Stukiz.
Yeah, sure.
Ya kwanza ilikuwa Bugana na ilileta muziki tofauti sana kwa Nandy. Na hii naona pia imemleta muziki. Lakini director Kenny kushoot hii imenifurahisha kwa zaidi kwa sababu sasa hivi Nandy amekuwa wanamshindanisha sana Zuchu mtandaoni. Kwa hiyo Nandy kwenda kushoot kwa ni kuonyesha kwamba mimi popote naweza nikasurvive.
Okay.
Wengine wangeogopa kwamba unaenda kwa yule director wao kwa sababu yes.
Hey, atakaribia video labda kwa sababu hataki kung'ae na nini.
Na kwa sababu watu wanamchukulia labda director Kenny ni director wa Wasafi, though yeye pia amekuwa akisema yeye sio director wa Wasafi, ni director wa kila mtu ambaye anataka kurecord.
Okay. Yeah, sure.
So it's a major track, ngoma kali sana. Mimi nimeipenda sana.
Na kwa upande wangu, kwenye upande wa video nimeona Nandy amejipa ushindi tayari, kwa sababu tunafahamu kwenye mapambano ulingoni wanakaga watu wawili actually katika kupambana, lakini tayari ameshajipeleka ulingoni akiwa ni yeye mwenyewe na mashabiki kibao. Kwa hiyo tayari dozi imeonekana kwamba imeingia vizuri na video imereflect kile kitu halisi ambacho alikiimba kwenye audio kwamba shatoa dozi zake, yuko zake ulingoni peke yake, ushindi, anafurahia ushindi wake tayari.
Yani pale
So imetafsiri hivyo na naendelea kuleta tafsiri kwamba Nandy anaendelea kutengeneza muziki wake na kuendelea kukaa kwenye top, kwa sababu pia kwa wasanii wa kike amekuwa hatoki kwenye list ya wasanii ambao wanaongoza pia kwa kutazamwa sana, kwa kuangaliwa sana kwenye mtandao wa YouTube pia, kwa sababu kwenye ile list ya watu wasanii 10, kila ambapo inatoka Nandy anakuwepo pale.
Yeah. Nakupa sababu nyingine ya mimi kumfananisha Nandy na Diamond kwa sasa hivi.
Okay, yeah.
Umeona Diamond alianza kuonyesha zile kwamba akitoka anatoka na misafara, ana macameraman, mabodyguard. Nandy anafanya hivyo na
Anaongeza magari, naona ameongeza team.
ni miongoni mwa watoto wa kike wanaofanya muziki ambao wanatembea na misafara na nini, kujibrand ile.
Sure. Sure. Kabisa.
So mi nimependa sana video.
Yeah, imekuwa ni kitu fulani hivi kizuri cha kitofauti, na kila mmoja pia na mtazamo wake kutokana na hiki ambacho anakiona hapo kwenye video, na wewe pia una mtazamo wako tofauti, najua kwa namna ambavyo umeangalia hii video. Tunaomba sana uache maoni yako hapo, naamini kabisa Nandy ataweza kupita na kuangalia kile ambacho umemwandikia au umemwambia pia afanye nini, aongeze nini, apunguze nini. Kama bado hujaiangalia, fika kwenye YouTube channel yake. Lakini mimi pongezi zangu zinamwendea pia Nandy na uongozi wake. Tumeona juzi amepewa tuzo ya Boomplay ya kufikisha streams milioni 1 kwenye albamu yake ya African Princess.
Milioni 1 album yake.
So ni kitu kikubwa sana na anazidi kutuonyesha kwamba ni kweli na tutafika tu kwenye matuzo pia makubwa makubwa yale ya dunia. Sio, unanielewa?
Ambayo tunayataka.
Ma Grammy, manini, ma BET.
Big shout out kwa Moko Biashara, Moko Business, kwa sababu ndo official manager wa nani, wa Nandy na timu yake nzima Nandy Gang, bila kumsahau kaka yetu Billnass.
Yeah.
Angekuwa anampa stress pengine asingekuwa anatoa muziki mzuri. Big shout out kwa mshikaji aliyoandika hii track, anaitwa,
Logic ambaye amekuwa akimwandikia pia Nandy mara kibao sana na ametisha pia kwenye hii hapa, kwani na yeye ameandika Kisa Kinene na baadhi pia tracks zingine kutoka kwa Nandy.
ameandika Kiza Kinene pia.
So African Princess ina kichwa, ina vichwa na tutegemee pia mengine makubwa sana, kwa sababu sidhani kama Nandy ataishia hapa. Tutegemee.
Kaka yetu Billnass, tukushukuru sana kwa kuto kumpa stress dada yetu, anatutolea muziki mzuri. And big
Tunaomba baadaye ufanye delivery. Nyama kidogo, si unajua?
ajipigia pasi. Big shout out kwa Nandy mwenyewe, amekubali kubadilika, kuleta muziki ambao watu hawajamzoea nao. Tumemzoea Nandy ni muziki mzuri ule, this time anatuletea muziki tofauti.
Anatubembelezaga nini sasa hivi anatupa dozi. Da.
Ni dozi sasa hivi bana.
Umeona cover tu. Jamaa kama
Big shout out kwa timu ya Nandy, dancers hao watoto wa kike wamekuwa wakimsupport sana Nandy kwenye kudance.
yeah, sana sana.
And bwana.
Yaani ni makofi sana kwao. Napenda sana wanachokifanya hawa wadada.
Sana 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 huyo mweusi.
Sana sana yupi?
Sana sana umuhusu upande wa huku. Napenda sana wanachokifanya na
Mna yenu hii.
big shout out kwenu, na endelea kutuambia unataka tuongeze nini, tupunguze nini kwenye hiki ambacho tunakifanya.
Yes.
Hujaona nini pia tukuweze kusogezea hapo. Ni wewe pia kwenye uwanja wa comment. Shukrani za dhati zinaenda kwa
Kwa mwenetu behind the camera jamaa anaitwa Mkogoti, and kwa washikaji zetu wengine wanaitwa DSTV, wanatupa nafasi ya kuendelea kuenjoy na kuhakikisha kwamba unakuwa poa.
sana sana
Lakini big shout out kwa wewe pia, kwa sababu bila wewe pengine sisi tusingekuwa hapa au tusingekuwa tunafanya hiki ambacho tunachokifanya. Big shout out kwangu pia kwa kusogezea mimi naitwa Danzo.
Jina
Philbert, we out here.
Amiore. Ni tunaangalia chini sana.